Tuweze kujifunza. Somo linasema, unayeandika, geuza huzuni kuwa furaha siku ya leo. Geuza huzuni kuwa furaha siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Igeuze huzuni iwe furaha siku ya leo. Maana yake tunabadilisha, tunageuza upande mwingine ambao yawezekana tulikuwa tumeukandamiza. Bwana apewe sifa. Ipo furaha kwenye maisha ya mwanadamu na tumeandaliwa furaha kwenye maisha yetu, lakini kuna wakati tunapitia kwenye huzuni. Tunapopita kwenye huzuni, tunajisahau kwamba tumeandaliwa furaha. Bwana apewe sifa. Sasa yawezekana umejisahau kuwa kuna furaha na ukaendelea kuishi kwenye mtazamo wa huzuni. Sasa tarehe 17 tunaigeuza huzuni inakuwa furaha kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuigeuze huzuni iwe furaha. Kuna mtazamo watu wamekuwa wakitutazama, wanatuona sisi tupo level ile ile, ni watu wa kuhuzunika, ni watu wa shida, ni watu wa kumbe hatujajua kuwa sisi tumeandaliwa furaha. Bwana apewe sifa. Wanafunzi baadhi wa Yesu wakawa wanasemezana wao, wanasema hivi, Bwana mkubwa amesema bado muda, bado kitambo kidogo tu hatutamuona. Lakini bado wakaulizana, bado yeye mwenyewe anasema bado kitambo kidogo tu hamtaniona. Sasa wanakuwa wanajiuliza kwamba hivi Bwana mkubwa anasema katika mazingira gani? Sasa wakiwa bado wana maswali, alikuja akawajibu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukimbie fasta kwenye maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Yohana 16 kuanzia mstari wa 17 hadi 24. Tuone jinsi ambavyo Yesu alisema kwa habari ya huzuni, akaigeuza kuwa furaha, akawaambia msihuzunike, ninyi mna furaha. Twende kwenye kitabu cha Yohana 16 17 24.
Yohana 16:17.
Ndiyo.
Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana,
Baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana.
gani hilo asemalo bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona?
Ndiyo. Ndiyo. Mtaniona. Ndiyo.
Na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba.
Ndiyo.
Basi walisema, neno gani hilo asemalo hilo, bado kitambo kidogo, hatujui asemalo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia, hilo hilo mnaloliwaza, hilo hilo mnaloulizana, ya kuwa nasema bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
20. Amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
Ndiyo. Kuwa Bwana Yesu asifiwe. Huzuni ulionayo itageuka kuwa nini? Kuwa furaha. Twende mpaka 24.
Mwanamke azaapo
Akatolea sasa mfano kwa mwanamke mwenye uchungu. Ndiyo.
mna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akisha kuzaa mwana,
Ndiyo. Ndiyo.
haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna aondoleaye.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Furaha yako wakati itakaporejea, hakuna mtu ambaye ataiondoa hiyo furaha. Leo upo kwenye msongo wa mawazo, unahuzunika, una huzuni, lakini yupo Yesu ambaye anageuza huzuni kuwa furaha kwenye maisha yako. Yawezekana unapita kwenye huzuni, yawezekana watu wanakucheka pamoja na tabu zako, ila ukimtegemea Yesu, yeye anayeweza kubadilisha huzuni Kuwa furaha. Na hiyo furaha itakapokamilika hakuna atakayeitoa au atakayeiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo furaha kwenye maisha yetu, tunayo furaha kwenye familia zetu, ipo furaha ambayo imeandaliwa kwenye maisha yetu, na sisi hatukuandikiwa tuishi kwenye huzuni, tumeandikiwa tuishi kwenye furaha. Bwana apewe sifa. Na maisha ambayo tupo nayo, ambayo tumepewa, ni maisha ya furaha. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo leo unapojiona upo kwenye huzuni, mtegemee Yesu aweze kuibadilisha hiyo huzuni iwe furaha. Kuna watu wanaishi kwenye maisha ambayo sio ya kwao kwa sababu ya huzuni. Haleluya. Yaani kuna mwingine jinsi alivyo sivyo ambavyo alitakiwa awe, ila huzuni imembadilisha, anaonekana yuko hivyo. Kuna mtu ukimtazama uso wake umekunjamana, shida nini? Huzuni. Yaani yale mawazo anayokuwa anayawaza, anajiuliza, yaani yanaufanya ule mwili unakuwa kama vile sio wa kwake. Lakini ukiwa na furaha, hata kama ndani hakuna chakula, hakuna atakayejua. Bwana Yesu asifiwe. Huzuni inaweza ikamfanya mtu waweze kumtambua kwamba huyu kwa sasa anapitia mazingira fulani magumu. Lakini hiyo furaha, hata kama unapita kwenye mazingira magumu, inaweza ikakutambulisha wewe upo sawa. Furaha. Tunaigeuza huzuni inakuwa furaha, tuondoke nayo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4, furahini siku zote. Tena inasema furahini. Kwa hiyo tunayo furaha ambayo tumeandaliwa siku zote. Hatukupewa huzuni. Bwana apewe sifa. Hatukupewa roho ya kuwaza, ya kuhuzunika. Tumeandaliwa kwenye maisha ya furaha. Haleluya. Watu wanasema ukijipamba vizuri, ukawa unavaa nguo nzuri, zinaweza zikasitiri hata umasikini wako. Ndivyo hivyo hivyo hata furaha inaweza ikasitiri maisha yako. Lakini sasa hatujajua kwamba sisi tayari tupo kwenye maisha ya furaha. Tunaamini maisha tulionayo ndio maisha yetu, kumbe sio. Bwana apewe sifa. Kwani sisi hatujaandikiwa kulialia, tumeandikiwa kufurahi. Hata wakati wa magumu, wakati wa mapito, tumeandikiwa tufurahi. Unaposhukuru, kwani unashukuru unalia, unashukuru kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kama ni gumu, shukuru. Ndivyo hivyo hivyo, hata kama kwenye huzuni, onyesha furaha. Bwana apewe sifa. Mstari wa 21, rudia hapo. Ndio.
Mwanamke azaapo,
20.
Amini, amini nawaambia,
Amini, amini nawaambia siku ya leo,
ninyi mtalia na kuomboleza,
ninyi mtalia na kuomboleza,
ulimwengu utafurahi.
bali ulimwengu utafurahi.
Ninyi mtahuzunishwa,
Ninyi mtahuzunishwa,
huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo wapo watu wanaokuhuzunisha, wapo watu wanaokupa taabu, wapo watu unaoona kwamba mbona huyu anayafanya maisha yangu yawe magumu. Hapana, pamoja na kwamba amekuhuzunisha, ipo furaha itokayo juu. Bwana Yesu asifiwe. Ipo furaha itokayo juu, na itakapokuja hiyo furaha hakuna wa kuiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu akukuta kabisa unacheza unafurahi, eti akuingizia ka mfumo ka huzuni. Hapana. Haleluya. Tukishapewa furaha tunafurahi. Haleluya. Tulipokombolewa msalabani tulifurahi. Haleluya.
Tulipokuwa chini ya dhambi tulikuwa na huzuni, lakini Yesu alipojitoa tukapewa furaha ya moyo.